Karibu Mtamani Online TV katika kipindi chako cha Tujiandikishe, Box linatusubiri. Ungana na mtangazaji wako Moses Mzako. Leo tutakwenda kuwasikiliza vijana juu ya mapokeo yao ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji 2024. Pia katika upokeaji wa fursa zilizoanzishwa na Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Kwa majina naitwa Consolata Thomas Joseph. Mimi kama kijana nina kitambulisho cha kupigia kura. Uchaguzi uliopita nilipigia nikiwa Dodoma, kwa sasa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawahamasisha tutokeze kwa wingi, tupigie kura mtu aliyokuwa sahihi, ili aje atambue vijana wana shida gani mtaani, mashuleni, kwenye vyuo, vijana wanataka ajira. Kwa sasa vijana wapo wengi wanasoma mpaka chuo hawapati ajira zozote. Natakiwa vijana wenzangu tutokeze kwa wingi, tupige kura, tuchague mtu aliyokuwa sahihi.
Kwa majina naitwa Saleh Omar Idi Dando, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwanza nikiwa kama kijana nina kitambulisho cha kupigia kura. Na waasa vijana wenzangu, mwaka huu tujitokeze kwa wingi kwenda kuchagua viongozi waliokuwa sahihi katika uchaguzi huu wa wenyeviti wa serikali wa mtaa na wajumbe wao. Tunatumikaga sana vibaya kipindi cha uchaguzi wa serikali ya mtaa ama uchaguzi ya aina yoyote tukiwa kama vijana. Ila mwaka huu vijana tusiwe chachu ya kutumika vibaya katika uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuchagua viongozi sahihi, tuangalie njia sahihi, tupite sehemu sahihi kwenda kwa mafanikio. Vijana kama vijana, naomba tutulie, tutulize akili, tufanye maamuzi yalikuwa sahihi. Pia kama hujajiandikisha, ningependa ukajiandikisha ukiwa kama kijana. Sisi ni vijana na mimi ni kijana, mimi nishajiandikisha mapema sana. Kwa hiyo ningependa kuwaasa tusikurupuke kwenye maamuzi ya kuchagua kiongozi sahihi wa serikali ya mtaa, kwa kuanzia mwenyekiti na wajumbe wao. Tutulie, tusitumike katika maamuzi mabaya, tusiwe mstari wa mbele katika maamuzi mabaya. Kama kijana, mimi hapa nipo tayari, tujiandikishe, box linatusubiri.
Kwa majina naitwa Mohamed Adam Chende. Nipo hapa katika kuelezea umuhimu wa kujiandikisha na kupiga kura kwa vijana. Tumeona serikali yetu pendwa ya Mama Samia ambayo imeweka katika uwakilishi wa vijana kundi la vijana, ambapo kuna viti maalum wanawake ambao kutokea katika kundi la vijana. Vijana wataweza kubeba ajenda zetu za vijana katika vyombo mbalimbali vya maamuzi, mfano bungeni. Leo hii nawapongeza vijana wenzangu ambao wapo bungeni, wamekuwa wakipambania sana kuhusu ajira kwa vijana wenzetu, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusu vijana kama vile elimu ya kujitambua, elimu ya masuala mbalimbali ya ujasiriamali na mambo mengi ambayo yanahusu vijana na namna gani wanaweza kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali katika taifa letu hili. Hivyo basi vijana tunapaswa kujiandikisha na kujitokeza kwa wingi. Tumekuwa tukiangalia vijana mbalimbali wakitumika katika maandamano na mwisho wa siku kuingia katika migogoro na vyombo vya dola kwa ajili ya mambo ambayo yanaweza kukaa na kujadilika. Tunapoenda katika kampeni, vijana wamekuwa wakitumika katika njia ambayo isiyo sahihi. Hebu tutumie njia iliyokuwa sahihi kwa kujiandikisha na kupiga kura, sio tu kutumika kwa ajili ya kwenda kujaza tu mikutano ya kampeni ya wagombea, lakini pia tuweze kuangalia na kuchambua sera mbalimbali zinazoletwa na hawa viongozi. Tusitumike vibaya. Kwa majina naitwa Mohamed Adam Chende. Tujiandikishe, boksi linatusubiri.
Naamini kupitia Mtamani Online TV Jamii ya Watanzania mtakuwa mmewaelewa vijana walivyochukulia umuhimu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji 2024. Hivyo basi, endeleeni kutufuatilia ili kuweza kujua mengi zaidi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji 2024. Lakini usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, X, zamani Twitter.